بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: ولهذا قال سبحانه وتعالى: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema aya hizo. Tulielezea jana itikadi ya ahli sunnati wal jamaa kwa sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ahlu sunna hawayabadilishi majina ya Allah wala hawayafanyii namna wala kuyapigia mfano sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano wake katika dhati yake na katika vitendo vyake na katika sifa zake. Thumma rusuluhu, tukasema kwamba kisha mitume wake ni wa kweli na wenye kusadikishwa, kinyume cha wale wanaosema kwa Allah wasio yajua. Walihadha qala subhanahu wa ta'ala: subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, kutakasika na kila upungufu ni kwa Mola wako, Mola wa utukufu, Mola mwenye kushinda na hayo wanaoyasema. Wasalamun ala almursalin, salam ziwashukie mitume wote. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qala fasabbaha nafsahu amma wasafahu bihi almukhalifuna lirrusul. Allah subhanahu wa ta'ala ameitakasia nafsi yake na zile sifa ambazo wanamsifu wenye kuwakhalifu mitume. Fasabbaha nafsahu amma wasafahu bihi almukhalifuna lirrusul. Allah subhanahu wa ta'ala ameitakasia nafsi yake na zile sifa ambazo wenye kuwakhalifu mitume wanamsifu. Wasallama ala almursalin lisalamati ma qaluhu minan naqsi wal aib. Allah amewasalimisha mitume kwa kuwa salama na yale wanaoyasema ambao ni ya kumpunguzia Allah na aibu, kumtia aibu Allah subhanahu wa ta'ala. Yakulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah katika kuelezea fakra hii, qala walihadha ta'lilu lima sabaq, hii ni kutolea sababu yaliyotangulia, min kauni kalami llahi wa kalami rusulihi asdaqa wa ahsan, kuwa maneno ya Allah na maneno ya mitume wake huwa ni maneno ya kweli sana na ni maneno mazuri sana. Hii ni kutolea sababu yaliyosemwa huko nyuma kuwa maneno ya Allah na maneno ya mitume wake ni asdaqa, ni maneno ya kweli sana na ni maneno mazuri sana. Subhana, hadha ismu masdarin min at-tasbih wa huwa at-tanzihu, kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kila upungufu. Subhana rabbika, ar-rabbu huwa al-maliku as-sayyidu al-murabbi li khalqihi bi ni'amihi. Rabbu maana yake ni mmiliki mwenye kuwalea, as-sayyid ambaye mtukufu mwenye kuwalea viumbe vyake, bini'amihi, kwa neema zake. Al-izza al-quwwa, rabbil izza, mola wa nguvu, wal-ghalaba, na kushinda, wal-man'a, yote ina maana ya nguvu. Rabbil izza amma yasifun, mola wa nguvu, mola anayeshinda kila kitu. Qala wa idafatu rabbi ila al-izza min idafati al-mawsufi ila as-sifa. Idafatu rabbi ila al-izza hadha min idafati al-mawsufi ila as-sifa, ila as-sifa. Al-mawsufu ni rabb, as-sifa ni al-izza. Kwa hiyo hii ni idafatu rabbi ila al-izza.
Rabbu ndiyo mausufu hapa, anasifiwa kwa hiyo izza, alquwa walghalaba walman'a. Kwa hii rabbi imedhifishiwa kwenye sifa yake ambayo ni mausufu. Yasifun ay yasifuhu bihi almukhalifuna lirrusuli mimma la yaliqu bijalalihi, kutakasika kwa Mola wako, Mola wa nguvu, na yale ambayo wanamsifu wenye kukhalifu mitume katika sifa ambazo la yaliqu bijalalihi, hazifanani na utukufu wake. Kwa hiyo Allah ametakasika na sifa hizo wanazomsifu hao wenye kuwakhalifu mitume, sifa ambazo hazifanani na utukufu wake. Wasalamun qila huwa minas salam bimaana tahiyya. Salamu hiyo imesema ni katika salam, ni kutokana na salam kwa maana ya tahiyya, maamkuzi. Waqila bina salama min almakari, ni kusalimika na machukivu, kusalimika na kila wanalolichukia mitume hawa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewasalimisha na makari. Ala almursalin wa salamun ala almursalin ay alladhina arsalahum Allahu ila khalqihi wa balaghu risalati rabbihim, mitume hawa ambao Allah amewatumiliza kwa viumbe vyake na wakafikisha ujumbe wa Mola wao. Mursalin jamu mursal, mursalin jamu ya mursal, wataqaddama taarifuhu, imetangulia taarifu ya hiyo mursal. Rabbil alamin, alalamin jamu alam, wa hum kullu ma siwa Allah. Alam ni kila kisichokuwa Allah ndiyo alam, Mola wa viumbe vyote. Kwa alalamin ni jamu ya alam, na hum wa hum kullu ma siwa Allah, viumbe ni kila kisichokuwa Allah ndiyo kiumbe. Ma yustafadu min alayat, faida za aya hizi. Qala awalan tanzihu Allah subhanahu amma yasifuhu bihi dhullalu waljuhalu mimma la yaliqu bijalalihi, kumtakasa Allah subhanahu na sifa ambazo wanamsifu hawa wapotevu na wajinga katika sifa ambazo hazifanani na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ametakasika na sifa hizo ambazo wanamsifu hao aljuhal wadhullal. Alfaida thania, sidqur rusul, ukweli wa mitume wa Allah sallallahu alayhim ajma'in, mitume wote ni wa kweli. Wa wujubu qabuli ma ja'u bihi wa ma akhbaru bihi anillah, na ulazima wa kukubali yote walioyaleta mitume hawa na yote walioyaelezea anillah, kutokana na Allah. Sidqur rusul, ukweli wa mitume wa Allah. Wa wujubu qabuli ma ja'u bihi, ulazima wa kuyakubali yote walioyaleta mitume. Wama akhbaru bihi, na walioyaelezea anillah, kutokana na Allah. Alfaida thalitha, mashru'iyatu salami ala rusuli alayhim salatu wassalam wahtiramuhum, sunna ya kuwapa salamu mitume alayhim salatu wassalam, wahtiramuhum, na kuwaheshimu mitume wa Allah wote, la nufarriqu baina ahadin minhum. Alfaida arrabi'a, raddu kulli ma yukhalifu ma ja'at bihi ar-rusul la siyama ma yata'allaqu bi asma'illahi wa sifati, kuyarudi na kuyakataa yote kila ambalo lina khalif walilolileta mitume, kila ambalo hukhalif ma jaat bihi rusul, walivyoleta mitume, hasa hasa katika mambo yanayohusiana na majina ya Allah na sifa zake, hasa hasa katika mambo yanayohusiana na majina ya Allah na sifa zake, lazima tuthibitishe haya haya waliokuja nayo mitume bila kubadilisha wala kugeuza. Khamisan, alfaida alkhamisa, mashru'iyatu athanai ala Allah wa shukrihi ala ni'amihi allati min ajalliha ni'matu at-tauhid, sunna ya kumsifu Allah na kumshukuru kwa neema zake ambazo katika kubwa ya neema hizo na tukufu zake ni neema hii ya tauhid. Mashru'iyatu thanai ala Allah, sunna ya kumsifu Allah wa shukrihi na kumshukuru, ala ni'amihi allati min ajalliha Ni'matu tauhid, kubwa na tukufu ya neema zote ni neema hii ya tauhid, kwamba Allah ametupa jambo la tauhid, akatunusuru na ushirikina, akatunusuru na bid'a. Hii ni neema kubwa ambayo mara kwa mara tunatakiwa tumsifu Allah na kumshukuru kwa neema hii ya tauhid. Kuna watu waabudu ng'ombe, kuna watu waabudu nyoka, kuna watu waabudu miti na masanamu na mawe. Kwa hiyo ni neema kubwa kuwafikishwa katika tauhid. Kila mara lazima tuseme alhamdulillahi ala ni'mati lislami wat-tauhidi was-sunna. Qala wa huwa subhanahu qad jamaa fima wasafa wa samma bihi nafsahu baina an-nafi wal-ithbat. Yaqulu Sheikh al-Islam, Allah subhanahu wa ta'ala amekusanya fima wasafa, katika sifa alizozisifu, wasamma bihi nafsahu, na akaiita nafsi yake kwa sifa hizo, baina nafi wal ithbat, amekusanya baina ya kukanusha na kuthibitisha. Jamaa subhanahu wa ta'ala fima wasafa wasamma bihi nafsahu baina nafi wal ithbat, amekusanya baina ya sifa alizojisifu nafsi yake na majina aliyoyaita nafsi yake, amekusanya baina nafi wal ithbat, baina ya kukanusha na kuthibitisha. Fala udula li ahli sunnati wal jamaa amma jaa bihi almursalun fa innahu siratul mustaqim, hakuna kukengeuka, hakuna kupetuka, wala hakuna kupinda kwa ahlu sunnati wal jamaa na yale yaliyoletwa na mitume, yale yaliyoletwa na mitume katika sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlu sunna wanashikamana na hayo hayo waliokuja nayo mitume bila kugeuza wala kubadilisha wala kufasiri vingine. Fa innahu siratul mustaqim, kwani hiyo ndiyo njia iliyo sawa sawa. Njia iliyo sawa sawa ni kufuata yote walioyaleta mtume alayhi salatu wassalam, hususan katika sala hili la majina ya Allah na sifa zake. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa huwa subhanahu qad jamaa ila akhirih hadha bayanun lilmanhaji alladhi rasamahu Allah fi kitabihi liithbati asma'ihi wa sifatihi. Hii ni bayana ya njia hii ambayo ameiandika Allah katika kitabu chake kwa ajili ya kuthibitisha majina yake na sifa zake. Wa huwa almanhaj alladhi yajibu an yasira alayhi almu'minun fi hadha albab almuhim. Hii ndiyo njia ambayo ni lazima waifuate waumini wote katika mlango huu muhimu, mlango huu wa majina ya Allah na sifa zake. Fa innahu subhanahu qad jamaa fima wasafa wa samma bihi nafsahu, ay fi jami'i asma'ihi wa sifatihi. Allah amekusanya katika majina na sifa alizoisifia nafsi yake na kuiita nafsi yake, yani majina yake yote na sifa zake zote. Jamaa baina nafi wal ithbat, amekusanya baina ya kukanusha na kuthibitisha. Hapa namba moja chini ya Sheikh Al-Fawzan yaqul laysa fil kitabi wala fi sunna nafyun mahdhun fa inna an-nafya as-sarfa la madha fihi wa inma yuradu bikulli nafyin fihima ithbatun ma yudadduhu min al-kamal fa nafyu ash-shariki wan-niddi liithbati kamali 'azamatihi wa tafarrudihi bi sifati al-kamal wa nafyu al-'ajzi liithbati kamali qudratihi wa hakadha. Hakuna katika kitabu cha Allah wala hadithi za mtume nafyun mahdhun, yani kukanusha peke yake. Fa inna an-nafya as-sirfa la madha fihi, kwani kukanusha peke yake, mujarrad kukanusha peke yake hakuna sifa ndani yake. Wa inna ma yuradu bikulli nafyin fihi ma ithbatu ma yudadduhu min al-kamal, isipokuwa hukusudiwa muradi kwamba kila nafi fihi ma ithbatu ma yudadduhu min al-kamal, kila nafi ina kinyume chake ambacho inathibitisha kinyume cha ile nafi ukamilifu. Mfano anasema nafyu shariki wa dhiddi, Kumkanushia Allah mshirika na mfano wake, liithbati kamali adhamatihi, ni kwa ajili ya kuthibitisha ukamilifu wa utukufu wake, wa tafarrudihi bisifati alkamal, na kupwekeka kwake kwa sifa za ukamilifu, wa nafyu alajzi, kumkanushia Allah ajzi, kushindwa, liithbati kamali qudratihi, ni kwa ajili ya kuthibitisha ukamilifu wa uwezo wake, wa nafyu aljahli, kukanusha ujinga kwa Allah, liithbati saati ilmihi wa ihatatihi, ni kwa ajili ya kuthibitisha ukunjufu na upana wa ilmu yake na kuzungukia kwake kila kitu. Wa nafyu dhulmi liithbati kamali adlihi, kukanusha dhulma kwa Allah ni kwa ajili ya kuthibitisha ukamilifu wa uadilifu wake. Wa hakadha, sifa zake zote. Hadha huwa maana baina jamaa baina an-nafi wal ithbat. Qala wa huwa nafyu ma yudaddu al-kamala min anwa'i al-uyub wan-naqais, kukanusha kinyume cha ukamilifu katika sampuli za aibu zote na mapungufu yote, kumkanushia Allah aibu na kumkanushia Allah upungufu ni kuthibitisha ukamilifu wake. Hiyo ndio baina nafi wal ithbat. Akikanusha sifa fulani ambayo haifanani naye, anathibitisha sifa ya ukamilifu ambayo iko dhidi ya ile ya upungufu. Qala kanafi niddi washariki wassina wannaum walmaut wallughub, kama kukanusha huyo mfano wake, kukanusha mshiriki wa Allah, kukanusha kusinzia kwa Allah, kukanusha kulala, kukanusha kufa, kukanusha kuchoka. Hii ni nafi. Sasa ina uthibitisho wake wa sifa za ukamilifu wa hizi zote hizi. Hiyo ni nafi. Wa amma al-ithbatu fahuwa ithbatu sifati al-kamal wa nu'uti al-jalali lillah. Ithbat ni kuthibitisha sifa za ukamilifu na sifa za utukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaqaulihi ta'ala fil ayataini الثالثة والعشرين والرابع والعشرين من سورة الحشر: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Hii yote ni kuthibitisha sifa za ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za utukufu wake. Wa ghaira dhalik mimma sayadhkuru lahu almuallifu namadhija fima yati, na nyinginezo katika majina ya sifa za Allah ambapo muallifu atataja mifano katika yanayokuja. Kwa hii ni ithbat, zote hizi ni sifa za ukamilifu. Allah subhanahu wa ta'ala anataja majina yake na sifa zake za ukamilifu. Kwa ndo anasema jamaa Allah subhanahu wa ta'ala fima wasafa wa samma bihi nafsahu, jamaa baina an-nafi wal ithbat. Wa qawluhu fala udula li ahli sunnati wal jamaa amma jaa bihi al-mursalun, ay la maila lahum, hakuna kupinda, hakuna kubadilika, wala hakuna kugeuza kwa ahlus sunna wal jamaa kuacha yale walioyaleta mitume katika sifa za Allah na majina yake. Ahlus sunna la ya'dilun amma jaa bihi almursalun, ay la maila lahum wala inhirafa an dhalik, hakuna kuacha hayo, bal hum muqtafuna atharahum, bali ahlus sunna ni wenye kufuata athari za mitume, mustadhiuna bianwarihim, wenye kupata mwangaza kwa nuru zao. Ahlus sunna wanapata mwangaza wa hayo yote kupitia nuru za hawa mitume. Wa min dhalika, ni katika hayo, ithbatu sifati alkamali lillah, ni kuthibitisha sifa za ukamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa tanzihuhu amma la yaliqu bihi, na kumtakasa Allah na kila ambacho hakifanani naye. Fa inna ar-rusula Qarraru dhalika al-asl al-azim, kwani mitume wamethibitisha msingi huo mtukufu. Msingi mtukufu huu upi? Wa kuthibitisha sifa za ukamilifu na kumtakasia Allah kila sifa ya upungufu ambayo haifanani naye. Fa inna ar-rusula qad qarraru dhalika al-asl al-azim, kwani mitume wamethibitisha msingi huo mtukufu. Wa amma a'da'u ar-rusuli fa innahum qad adalu an dhalik, ama maadui wa mitume wao wameacha hayo, wakawacha msingi huo walioleta mitume, wao wakafasiri vingine, wakaenda katika kuleta sifa nyingine ambazo hazifanani na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu fa innahu as-siratul mustaqim, kwani hiyo ndiyo njia iliyo sawasawa. Fa innahu as-siratul mustaqim, hadha ta'lilun liqawlihi fala udula li ahli sunna. Ahlu sunna hawana kugeuka wakawacha njia hii iliyo sawasawa. Ai lianna ma jaa bihi almursalun huwa as-siratul mustaqim, sababu walioleta mitume ndiyo njia iliyo sawasawa. Was-siratul mustaqim huwa at-tariqul mu'tadil alladhi la ta'adduda fihi wala inqisam. Njia hii ya mitume walioleta mitume ndiyo njia iliyo sawasawa ambayo la taadduda fihi, hakuna njia nyingi wala hakuna kugawanyika. Njia ni hii hii moja tu walioileta mitume, hakuna njia mbili wala tatu, ni hii hii njia moja. Mitume wote wameileta njia hii, tunatakiwa tuifuate njia hii. La taadduda fihi wala inqisam, hakuna njia mbili wala zigawanyiki njia, ni moja tu. Wa huwa almadhkuru fi qawlihi ta'ala min surati al-Fatiha ihdina as-sirata al-mustaqim. Njia hii ndiyo iliyotajwa katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Fatiha, tuongoze njia iliyo sawa sawa. Ndiyo njia hii tunaomuomba Allah kila tunaposoma suratul Fatiha, iwe ni ndani ya sala au nje ya sala, tunamuomba njia hii iliyo sawa sawa. Ni njia gani? Njia waliokuja nao hawa mitume wa Allah, ndiyo njia iliyo sawa sawa, ndiyo njia ya Allah anayoiamrisha ifuatwe. Kwa unapomwomba Allah ihdina sirata almustaqim ni dua adhim. Hii ni dua adhim. Kila mmoja anaposoma sura hii ahudhurishe moyo wake kwamba anamuomba Allah jambo kubwa sana la kutompotosha, afuate njia ya hawa salafu saleh, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ihdina sirata almustaqim. Wa qawluhu fil aya 53 بعد المئة من سورة الأنعام وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyo sawa sawa ifuateni. Allah anasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo njia yangu iliyo sawa sawa ifuateni. Wala tattabi'u subula, msifuate njia nyingine nyingi. Fatafarraqa bikum an sabili, zikakufarikisheni na hii njia yake iliyo sawa sawa iliyonyooka. Qala Sheikh Al-Fawzan wa huwa alladhi nad'u Allah fi kulli rak'atin min salawatina an yahdiyana ilayhi. Hii ndiyo njia ambayo tunamuomba Allah katika kila rakaa za swala zetu atuongoze kwenye njia hii. Ni njia hii walioleta mitume ndiyo njia ya sawa katika kila jambo. Kila aliloleta mitume ndio la sawa na ndiyo njia ya Allah ambayo tunamuomba mara kwa mara atuongoze katika njia hiyo. Qala siratu alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, njia ya wale ambao Allah amewaneemesha, ambao ni mitume na wasema kweli na mashahidi, wasalihin na watu wema. Hii ndiyo njia ya Allah ambayo amewaneemesha hawa salafu salih ambao ni minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Qala Sheikh Al-Fawzan ay anna as-sirata al-mustaqim Alladhi jaa bihi almursaluna fi al-i'tiqadi wa ghayrihi wasalakahu ahlu sunnati wal jamaa huwa siratu alladhina an'ama Allahu alayhim. Njia hii iliyo sawa ambayo wameileta mitume katika masala ya itikadi na mengine yote, masala ya itikadi, masala ya manhaj, masala ya ibadat, masala ya muamalat. Hii ndiyo njia iliyo sawasawa. Wasalakahu ahlus sunnati wal jamaa, na wakaifuata njia hiyo ahlus sunna wal jamaa. Huwa siratu alladhina an'ama Allahu alayhim, ndiyo hii njia ambayo njia ya wale ambao Allah amewaneemesha. Ay an'ama Allahu alayhim al-in'ama al-mutlaqa at-tamma al-muttasila bi sa'adati al-abad, njia ya wale ambao amewaneemesha Allah, kuneemesha kulikoachiliwa kuliko kamilika, kuneemesha kuliko shikamana na furaha ya milele. Wa humu alladhina amarana Allahu an nad'uwahu an yahdina tariqahum, na wao ni wale ambao Allah ametuamrisha tumuombe atuongoze njia yao. Hawa alladhina an'ama Allahu alayhim humu alladhina amarana Allahu, Allah ametuamrisha tumuombe atuongoze katika hiyo njia yao, ndio hii ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyo sawa sawa. Njia ya kina nani? Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Ni kina nani? Ndio hawa minan nabiyyin wasiddiqin washuhadai wassalihin. Waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wassiddiqin washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hiyo ni dua adhim hii, ihdina sirata almustaqim. Mtu anatakiwa akisoma moyo wake uwepo pale kwamba anamuomba Allah asimpotoshe na njia hii, sababu watu wamepotoka, hawakufuata njia hii ya Allah aliyoiamrisha na anayotuamrisha tumuombe mara kwa mara. Kwa hiyo kuna watu wanapotoka, wanawacha njia hii, wanakwenda katika njia nyingine hizi ambazo Allah amezikataza, akasema wala tattabi'u subul. Mujahid rahimahullah akifasiri as-subul qala bid'a, wala tattabi'u subul, msifuate as-subul albid'a, uzushi. Kwa kuna Waislamu wamepotoka, hawakufuata njia hii iliyonyooka, wamefuata hizi hizi njia ambazo Allah amezikataza kwamba zitakufarikisheni na njia yake. Qala fahaulai al-asnafu al-arba'a hum ahlu hadhihi an-ni'mati al-mutlaqa. Sampuli hizi za watu, sampuli nne hizi za watu ndio watu wa neema hii iliyoachiliwa. Wa hum awalan an-nabiyun, wa mwanzo kabisa ni mitume, minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Idhan an-nabiyun jam'u nabiyyin wa hum alladhina ikhtassahum Allah binubuwwatihi wa risalatihi wa taqaddama ta'rifuhum. Nabii au annabiyun ni wale ambao Allah amewahusu kwa kuwatumiliza ujumbe wake na kuwapa ujumbe kuufikisha kwa kaumu zao na jamaa zao. Wataqaddama taarifuhum, imetangulia maelezo ya hao annabiyun. Pili, as-siddiqun, wa kweli. As-siddiqun ni jamu ya siddiq, wa huwa almubalighu fi as-sidqi wat-tasdiq, ni yule mwenye kuzidisha katika ukweli na kusadiki, yeye mwenyewe ni mkweli na anasadikisha ukweli. Almubalighu fil inqiyadi lirrasuli sallallahu alaihi wasallam maa kamali al-ikhlasi lillah, yule mwenye kuzidisha katika kumfuata Mtume sallam pamoja na ukamilifu wa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Anamsadiki Mtume na huku ana ukamilifu wa ikhlas kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashuhadau, watatu ni shuhada, hamkallah, jamu shahid. Ashuhadau jamu shahid, wa huwa almaqtulu fi sabilillah, ni aliyeuawa kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah katika uwanja wa vita, aliyeuawa katika uwanja wa vita kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah.
Summiya bidhalika li'annahu mashhudun lahu biljanna, ameitwa hivyo kwa sababu ameshuhuduliwa pepo huyu aliyeuawa katika vita vya jihadi katika uwanja huyu, ni kwamba ameshashuhudiliwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Walianna malaikata rahma tashhaduhu, na kwamba malaika wa huruma pia wanamshuhudilia huyu aliyeuawa katika vita vya jihadi. Qala Ibn al-Anbari summiya ash-shahidu shahidan lianna Allah wa malaikatahu shuhudun lahu bil janna. Ameitwa shahidi, shahidi ameitwa jina hili la shahidi kwa sababu Allah na malaika wake wamemshuhudulia pepo huyu shahidi aliyeuawa katika uwanja wa vita. Qala rabi'an as-salihun. As-salihun ni jamii ya salih, wa huwa alqaimu bihuquqi llahi wa huquqi ibadihi. Watu wema ni wale wanaotekeleza haki za Allah lakini pia haki za waja wake. As-salihuna jamu salih, wa huwa alqaimu bihuquqi llahi wa huquqi ibadihi. Mtu mwema ni yule mwenye kutekeleza haki za Allah na pia haki za waja wake. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan, was-siratu taratan yudhafu ila Allah ta'ala. Hii sirat mara nyingine inategemezewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ka qawlihi ta'ala fil ayati 53 ba'da al-mi'a min surati al-an'am, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Hapa sirat imetegemezewa Allah kwa Allah subhanahu kwamba hii ndiyo njia yangu iliyo sawa, ifuateni. Li'annahu huwa alladhi sharahu wa nasabahu, sababu yeye Allah ndiye aliyeiweka njia hiyo. Wataratan yudhafu ila al-ibad, mara nyingine hii sirat inategemezewa ibad, kama fi qawli watu, kama fi qawlihi ta'ala sirata alladhina, njia ya wale ambao an'amta alaihim, umewaneemesha. Kwa nini wametegemezewa wao? Likaunihim salakuhu, kwa sababu wao wameifuata njia hiyo. Walidhalika udhifa ilaihim sirata alladhina, njia ya wale ambao umewaneemesha. Udhifa ila nas au ila alibad likaunihim salakuhu, kwa kuwa wao wameifuata njia hiyo. Wa fi qawlihi sirata alladhina an'amta alayhim tanbihun ala arrafiqi fi hadha at-tariq. Asema neno lake sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Hii ni kutoa tanbih ala rafiqi, marafiki wa njia hii, marafiki wa njia hii. Wa annahum humul ladhina an'ama Allahu alayhim, na kwamba wao marafiki ni wale ambao Allah amewaneemesha, minan nabiyyin, ambao ndio hao mitume, wasiddiqin, na wasema kweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihin, na watu wema. Hawa ndio arrafiq. Wa hasuna ulaika rafiqa, ni hawa. Liyazula an saliki hadha at-tariqi wahshatu at-tafarrudi an ahli zamanihi. Asema hii ni tambii kwamba hawa ndio marafiki waliofuata, walioneemeshwa kufuata njia hii, ndio marafiki wazuri. Liyazula an saliki hadha at-tariq, ili uondoke kwa mwenye kufuata njia hii wahshatu tafarrudi, uoga wa kuwa peke yake, an ahli zamanihi, na watu wa zama zake. Uondoke uoga. Kama mtu ana uoga kwamba pengine atakuwa peke yake, mbona atakuwa peke yake akifuata njia hii iliyo sawa? Uondoke uoga huo, sababu ana marafiki wakubwa, marafiki wazuri ambao Allah amewaneemesha wakafuata njia hii. Hadha tambihun ala rafiqi fi hadha at-tariq wa annahum humul ladhina an'ama Allahu alayhim. Marafiki ni hawa ambao Allah ameshawaneemesha, ambao ni mitume, wasiddiqin, washuhadai, wasalihin. Liyazula an saliki hadha at-tariqi wahshatu at-tafarrud, ili uondoke kwa huyu mwenye kufuata njia hii, uondoke uoga wa kuwa peke yake, an ahli zamanihi idha stash'ara anna rufqatahu ala hadha at-tariqi, ala hadha as-sirat al-anbiya'u Was-siddiqun wash-shuhada was-salihun. Akihisi kwamba wenzake waliofuata njia hii ni mitume na hao wasema kweli na mashahidi na watu wema, akihisi hivyo na kutambua hivyo, uoga wake utaondoka, hata akitengwa na jamaa zake. Hata akitengwa na jamaa zake, hayuko peke yake, wenzake ni hawa watu wema, wenzake ni hawa salafu salih minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Mmenielewa vizuri? Thumma awrada ash-shaykh rahimahullah fima yali namadhij min al-kitab was-sunnah tashtamilu ala ithbati asma'illahi wa sifatihi. Kisha Sheikh rahimahullah akataja mifano mingi tu ya Qur'ani na Sunna ambayo inakusanya uthibitisho wa majina ya Allah na sifa zake. Wa fima yali iradu dhalik, na katika milango hii inayofuata ni kuleta hizo uthibitisho huo wa sifa za Allah na majina yake min alkitabi wa sunnati nabawiyya as-sahiha. Naktafi.